Kaunti ya Bungoma baada ya mwanamke mwenye umri wa makamo kupatikana akiwa amefariki katika mazingira tatanishi nyumbani kwake. Hata hivyo, uchunguzi wa awali umemhusisha mumewe na mauaji hayo. Amina Abdirahman na mengi zaidi.
Hali ya taharuki imetanda katika mtaa wa Wamunyiri, kaunti ya Bungoma, baada ya mama ya watoto wawili kukisiwa kuuawa kinyama na mumewe ambaye alikuwa akihudumu kama mchungaji wa kanisa la Victory mjini Bungoma.
Na tumestushwa sana na hili jambo ya kwamba ndugu yetu ambaye tumemfahamu kwa muda mrefu, kumefika kiwango ya kwamba kuna jambo limesababisha anajikuta ya kwamba ameua mke wake, na mpaka sasa hivi kwa sababu utafiti ugali unaendelea, siwezi kusema sana mambo ya hayo.
Kulingana na jirani yake Gerald Kamanga, mume wa marehemu anashukiwa kutekeleza mauaji hayo baada ya kumtumia nduguye ujumbe mfupi akimweleza kuwa alihadaiwa na shetani kutekeleza mauaji hayo.
Ni message Baba Esther alitumia mshirika wake mmoja anaitwa Mungai, anaishi pale ng'ambo. Hiyo message ilikuwa inasema ya kwamba shetani amenisukuma, nimefanya dhambi, nimeua Mama Esther, nimemweka pale kwa mtaro.
Aidha, waumini wenzake wamekiri kuwa wanandoa hao hawakuwa na mizozo yoyote hadi waliposhuhudia tukio hilo. Sasa maafisa wa polisi wanachunguza tukio hilo huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kipiripiri, kaunti ya Nyandarua, nyumbani kwao alikotorokea.
Huyu mama tulimpata kwa boma na tayari tuko na leads ya ni nani anashukiwa kwamba alitekeleza hicho kitendo, na kwa sababu bado tunachunguza, I will be a bit reluctant to divulge any further information on that. But as I've said, I'm confirming to you that there was that murder incident where a young lady lost her life in a very heinous way. And we are following some leads and we hope to get to catch up with the culprit.
Wakati huo Wilson Muraya amewarai wenyeji kujifunza mbinu za majadiliano kama njia moja ya kutatua migogoro katika familia.
Familia, tafuta njia mbadala ya kuitatua kuliko kuchukua uhai ya mtu.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.